Naam, ndugu Waislamu, kwanza leo nina mazungumzo mazito na muhimu, na wale ambao kwamba pia ni watazamaji, kama hawajasubscribe nitawaombeni wa subscribe, wadondoshe maoni kisha washare. Mazungumzo yangu ya leo jamani, ni kama tulivyokuwa tumeahidi katika darasa zingine, japo si kwa msikiti huu. Baada ya baadhi ya watu kutolea maoni, nijaribu kuchambua jambo hili ambalo kwamba limekithiri. Waislamu hivi sasa wanataabika na kitu kidogo, na ndio maana watu wamejishirikisha katika upangaji wa uzazi. Hii nafikiri ni katika masuala ya watu wazima. Ni jinsi gani mtu atakwenda kupanga uzazi hali ya kuwa sheria ya Kiislamia imeridhia na hatopata madhara. Hiyo ndiyo mahudhurio yangu ambapo kwamba nimeyalenga hivi leo. Jinsi ya kupanga uzazi jamani, ni swala muhimu. Kwa sababu gani niseme ni swala muhimu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anatuambia kama kutakuwepo na uwezekano kuwanyonyesha watoto wetu mpaka watimize miaka 2. Na wanawake wa Kiislamu hivi sasa wamepachika visindano, wamemeza vidawa, hawana njia ya kupanga uzazi. Ni maana akishazaa leo hawezi kunyonyesha mtoto ndani ya miaka 2, atapata mimba. Ile family planning ya kisindano sasa, wake zetu wamedunga, mama zetu wamedunga, madada zetu wamedunga, zina madhara. Kwanza hatujajua ilitokea wapi, alafu ina madhara gani? Ili tujikinge nayo, kwanza tujue inadhuru nini na walioleta ni kina nani na ina effect gani, kisha baadaye tuwaambie jamani, njia za sawa ndio hizi. Jamani, hakuna daktari mkubwa ulimwengu mzima anayemshinda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa wote wanaong'ang'ana kuleta family, daktari wao alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mwanachuoni mkubwa anayemshinda Mtume, na hakuna wanaoiga daktari mkubwa kama Waislamu peke yake. Na ndio maana mganga wa kienyeji hata kama ni Mkristo akiweka kibao pale ataandika Dr. Yusuf. Ndio ni Joseph, lakini ataandika Yusufu. Kwa sababu gani? Ndipo ataaminiwa, kwa sababu Waislamu ni madaktari, hakuna anayepinga. Sasa kama Waislamu ni madaktari, kwa nini wake zao wakapachikwe visindano baada ya miezi 2 anamiliki miaka 10 ama amiliki miaka 3? Wewe mkeo anamiliki miaka 3 mwenyewe hata akiwa sawa, wewe unatafuta mpango wa kando ni miaka 3, nafikiri ni mtihani kiasi gani? Na hana lawama kwa Allah. Wewe mwenyewe ulimshawishi, nenda kakupachikwe kipande cha sindano kwa mkono, sasa ni sawa. Lakini jambo la kwanza, ile sindano ya family nani aliileta na ilikuja lini? Jamani, haikuja jana kama watu wengi wanafikiria. Family planning imeanza 1986 ilipoingia hapa Kenya, lakini haikuja kama family, na wazee watu wazima walioko hapa wanaifahamu. 1986 ni wakati ukimwi unatishia kama corona inavyotishia sasa. Wakaja wazungu kutoka Uingereza, wanasayansi wakubwa katika chama cha Science and Technology nchini Uingereza kinaitwa NASA. Walipoingia Kenya wakajifanya ni watu wa dini, wakajenga mahali pale Rabali ukielekea Kaloleni inaitwa Dr. Kraft. Sisi ni watu wa missionary. Wakaja wakajifanya wa dini, lakini mwishowe wakatangaza dawa, jamani, tumekuja na dawa ya ukimwi, atakayepata hii huyu mtu hatashikwa na ukimwi. Kama hivi sasa pia kuna chanjo ya corona, lakini nitawaelezeni hiyo kwa darasa nyingine, semeni inshallah. Waliposema wamepata dawa ya ukimwi, wakaleta kitu inaitwa Union Chapati. Tukisema Union Chapati watu wengi hawawezi fahamu, lakini kwa lugha ya Kiswahili watu walitambua kama chapati za ukimwi. 1986 chapati za ukimwi. Ile chapati ilikuwa unapewa chapati moja, ni design ya anjera ya Kisomali. Ukipewa unaweka kwa ndoo, unatia maji, unajaza, unafunga, kesho yake imezaa. Unachukua ile chapati original unapeana kwa jirani, ile feki unakula. Wazee waulizeni wazee, huyu mzee labda pengine aliona, hasa wazee waliona hizo vitu. Kuna mzee labda aliona chapati ya ukimwi, msikiti mzima hamna.
Acha mzee, mimi niliona.
Wewe pia uliona?
Kameramani pia aliona, mashaallah. Chapati ya ukimwi ilikuwa inazaa jamani, kama wewe hujui ujue leo. Kwa nini ilikuwa inazaa? Kwanza kuna kitu kilichokuwa kinazalisha chapati. Ile kitu ilikuwa katikati ya chapati, kitu kidogo kikigusa kinacheza cheza hivi. Walioiona, waliotumia, waliona, inaitwa the Masonic quarter pin, ilikuwa inasaidia chapati. Sasa ile haikuwa dawa ya ukimwi kama walivyoitangaza. Waliwaambia jamani, kila hii hushiki na ukimwi. Watu wakala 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 wakala, lakini pale walikuwa ni WHO, shirika moja la Amerika la afya, wametengeneza maradhi sampuli nne: pressure, sukari, ulcers na kansa. Jamani, tuyagaweni. Kwa sababu gani? Sisi ni wauza madawa, tunahitaji biashara yetu iende. Kwa hiyo tufanye nini? Tutengenezeni maradhi, watu waumwe, tuje tuwatibu, tupateni pesa. Wakajadiliana, kisha wakatengeneza. Walipotengeneza wakishirikiana na mwanasayansi mkubwa anajulikana kama Bwana Robert Gallo, aliyekuwa amesoma kwa daktari mkubwa aliyekuwa anaitwa Isaac McDougall. Kisha wakatengeneza kemikali, wakachanganya kemikali 12. Tukipata wakati inshallah taweza kuwaleteni tuwaonyeshe jinsi gani walivyokwenda kutengeneza. Kisha wakatengeneza ikawa liquid form, iko katika hali ya majimaji. Wakatengenezea zile chapati. Ile chapati ilikuwa hailiwi, wale waliokula ilikuwa hailiwi, ulikuwa unakamua yale maji yaliyomo ndani unakunywa. Naona yule anaitikia aliyeona. Ulikuwa unakunywa yale maji yaliyomo ndani, ukinywa ushikwe na ukimwi. Basi watu wakanywa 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 wakanywa, waliokunywa tayari wakajua hawa pressure wanazo, ulcers wanazo, kansa wanazo na sukari pia wanayo. Kilichobaki ni nini? Madini fulani yakipungua, sukari inakuja, kuja tukutibu. Wakati tunakutibu sasa, tunaficha dawa original, tunatoa ya kupunguza, ili kila ikiisha kujia nyingine, pesa inaingia. Ndivyo walivyopanga watu, wakaenda wakaenda. Sasa kuna ile kitu iliyokuwa inazalisha ile chapati, the Masonic quarter pin, kijisindano kidogo kinachocheza cheza hivi, ndicho kinachobandikwa kwenye vipaji vya mikono ya wanawake, inazuia uzazi. Lakini nitawaambieni haizuii, isipokuwa kuna vitu inavyozalisha, wala si kuzuia mtoto. Kuna vitu vingine ambavyo kwamba inazalisha kama vile ilikuwa inazalisha chapati na inaua watoto, na siku ya Kiyama kuna watu watakuwa na kesi za mali, wameua mayai haswa. Wakatengeneza watu wakanywa, wakajua sasa hawa watu tayari tumewafanya magonjwa, wataumwa, watafanya nini? Lakini kilichoko ulcers haiambukizi, pressure haiambukizi. Kuna watu hawakunywa, tuwafanye nini hawa watoto wanaozaliwa? Wakatengeneza fomu fulani ambayo kwamba wataendelea kusambaza magonjwa haya, na hata hivi sasa ninavyozungumza bado magonjwa haya yanasambazwa kwa njia ya siri, lakini nitawaelezeni Waislamu mlioko msikiti huu na pia watakaotazama katika YouTube channel yangu pia watakuwa ni wenye kufaidika. Magonjwa haya wanasambaza vipi? Akitokea daktari kwako nyumbani akikwambia anahitaji watoto chini ya miaka 5, alafu mtoto akitoka anakamua matone mawili ya dawa, chanjo za matone kwa watoto chini ya miaka 5. Wewe kama ulikula ile chapati, mwambie hebu niwekee kidogo daktari, ni yale yale maji ya chapati, bado anaendeleza kugawanya pressure, sukari na ulcer, ili muumbe wa Afrika twende tutibiwe. Hiyo ndio njama iliyopangwa. Wanawake wakabandikwa vipandikizi vya mikono. Kipandikizi cha mkono, sifa yake ya kwanza ni kukatisha hedhi kwa mwanamke. Akishabandikwa ana uwezekano mkubwa asipate hedhi kwa muda kama miezi 8 mpaka mwaka, na sumu ya ile sindano ikishadungwa ina miaka 2.5 ndipo itakapomalizika. Sasa angalia, amebandikwa sindano miaka 5, asiblidi ndani ya miaka 3. Jamani, ni ugonjwa kwanza huyu mwanamke amepata, kisha anarudi mwanamke huyu amebandikwa kile kipande, effect yake nyingine anakosa hamu ya mmeo. Kwanza akitajwa siku hiyo anamwambia, wewe bwana, wewe baba yake Khadija, tafadhali kama unayo mambo wewe kaoe bwana, sitaki kusumbuliwa kabisa, kaoe. Wanawake wetu wako hivyo. Effect yake nyingine, mtu kama huyu baada ya kuwa yeye ama Hakubleed ama ni hamu, anafikia mahali sindano inatolewa, anatafuta mtoto miaka 2 hakuna, na mengineyo mengi. Lakini kwa kumaliza haraka haraka, sitaki niwachukulie muda mrefu, nahitaji ni darsa yenye dakika 30 pekee. Ni njia gani huyu mwanadamu atakwenda kutumia? Ziko mambo mengi ya kuzungumza, ile chapati ilifanyika nini mpaka saa hizi inasambazwa, lengo ni nini? Na hivi sasa wameleta dawa ya korona na wanaitangaza kama ile chapati walivyoitangaza. Je, ni kitu gani kinacholetwa hivi sasa? Hizo vitu zote zinatakiwa jamani kuwekwa wazi. Lakini ni njia gani ambayo kwamba Muislamu ana uwezo wa kupanga uzazi? Maana Mwenyezi Mungu ametangulia kusema katika Qur'an. Kwanza Allah anasema ndiye mtoaji wa riziki, kwa hiyo watu wasivuruge family. Mwenyezi Mungu ndiye mtoaji wa riziki. Jambo la pili, Allah anaeleza akasema, ikiwezekana tuwanyonyeshe watoto wetu kwa muda wa miaka 2 bila family planning. Miaka 2 mwanamke hawezi maliza kabisa. Lakini kwa nini wazee wetu walikuwa wanatupitisha hata miaka 3? Ni kitu gani walichokuwa wanakitumia? Sisi tukielekezwa na wazee tunasema hawa walipitwa na wakati, hawa walikuwa na ujuzi, wanajua. Sasa mimi nitawaelezeni njia tano pekee kwa kulingana na wakati, lakini ziko njia 12 za kupanga uzazi. Njia ya kwanza ni njia ngumu kabisa, hasa kwa wanaume na hata kwa wanawake, lakini ni njia ya kupanga uzazi. Njia hii pale huyu mtu anapoendelea na safari yake ya kwenda mjini Mombasa, ametoka Magongo anaenda Mombasa, akijua amefika Sabasaba anaingia mjini, kwanza agonge kwa ukuta mara moja, anase gari yake kando kwa mtaa. Hii pia ni njia moja hapo ametumia family nzuri, haina madhara kwa mwanamke wala kwa mwanamume. Hapa nafikiri hii inazungumza na watu wazima. Mwenye pikipiki akiamua kwenda mjini apite Kibarani, akifika Sabasaba atoe pikipiki yake kwa barabara, aiangushe kwa mtaro. Hawa ni watu wazima wameelewa. Watoto pia wanajua mabodaboda ni kina nani. Nafikiri wako hapo nje watoto, mtawaona mabodaboda hapo. Hii ni njia moja wametumia family nzuri, lakini njia hii wanawake kwa wanaume hatutaki kuitumia, tunaona uvivu, inatokea. Sawa, tumieni njia ya pili basi. Njia ya pili iliyokuwa nimeandaa kidogo, watakaonifuata baadaye nitawaeleza, sitaweza kuizungumzia hapa, ni msikitini, tutairuka kidogo. Njia ya tatu inshallah ni kutumia kwa dawa ya asili. Nimetangulia nikasema hakuna daktari mkubwa anayemzidi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, waliosoma sira za tiba ya Mtume walipatana na hadithi kama hizi. Dawa ya kupanga uzazi inayokubalika kisheria na imekubalika katika dini wala haina madhara, na wapa elimu ya bure. Jamani, mbegu za mapapai, mbegu ya papai ni dawa ya family planning wasioijua. Ni jinsi gani atatumia mbegu za mapapai? Kameramani, nitakuomba uzungushe pia uonyeshe huku na huku. Mbegu za mapapai ni jinsi gani utapanga uzazi kutumia zile. Chukua mbegu zako za mapapai ziwe nyingi, hata papai sita, ni tano, ni nane, ni 10, kulingana na uwezo wako. Anika mbegu za mapapai mahali kwenye mwangaza pale kwa jua, kwanza zikauke vizuri. Zikishakauka zitwange, zitoe unga, kisha zichunge, pata unga wake ulioko laini. Weka kwenye mkebe mahali pasipokuwa na joto nyingi wala baridi nyingi. Unga wa mapapai unaweza kusurvive mahali kama uko mahali pazuri, una survive kwa siku 90, miezi 3. Unga huo atautumia mwanamke kulingana na mizani yake ya kilo. Kama ana kilo 75 kwenda mbele, atatumia vijiko 2 vya sukari, vijiko vidogo. Kama ana kilo 75 kurudi chini, atatumia kijiko kimoja tu, kinatosha. Laini aihifadhi kwenye mkebe, afunge vizuri, kisha aiweke. Jibu ile tofauti na Unga wa mbegu za papai, jivu inatumika kijiko kubwa ya kula, ile kijiko inatumia kukulia, si ya mboga, kijiko ya kukulia. Ataweka kwenye warm water, atakoroga, atakunywa masaa 2 kabla. Kama ana kilo 75 kurudi chini kijiko kimoja, kama zimepanda kutumia vijiko viwili. Hapa naomba nieleweke mahali kuabiri gari masaa 2 kabla,
Msicho. Endelee.
Kisha asafiri. Huyo mtu mimba hawezi kupata. Kutumia jivu anaweza kupata uzazi. Njia nyingine ya tatu, hii ndiyo njia watu wengi wamependa na ndiyo njia best. Wanawake wote, kawaida ya wanawake, kila mwezi hupewa mshahara. Kila mwezi lazima mvua itande mawingu, mwavuli special wa kuzibia yale mawingu yasiweze kuwapata. Kuna mwavuli wanawake wanatumia kuzibia mawingu yasiweze kuwanyeshea. Ule ule mwavuli wanaotumia ule ule ni dawa, si unywe. Jamani, ni uchafu, na Mtume ameharamisha watu kula damu. Itakuwaje famili wakati yule ni mwavuli ametumia? Lakini hapa naomba nieleweke, mwavuli nakusudia hapa ni mwavuli wa kwanza. Mvua imeanza kunyesha, amewekelea mwavuli wake kumzuia, mwavuli ule ule autumie. Atatumia vipi mwavuli ule? Haijalishi ni handkerchief ama ni towel ama ni kijileso amekata kipande ama ni kipande cha dera ama ni mradi amenunua dukani, yoyote aliyetumia. Huwa kawaida yao, baada ya ile mwavuli kujaa maji, huenda kuweka akabandika mwavuli mwingine, kisha ukishajaa anatupa, anabandika mwingine. Achukue ule mwavuli wa kwanza, akishatoa tu ausokote vizuri, ausokote vizuri, aweke kwenye mkopo. Mkopo atakaoweka uwe sharti uwe ni opaque material, usiwe mkopo mweupe. Mkopo ule anaitazama asione ndani, uwe hauoneshi mle ndani. Si lazima uwe si mweupe, lakini uwe hauoneshi ndani, hata kama ni chombo cha udongo, kama ni chungu ni, lakini kitu kisichoonyesha ndani. Hata ndoo akitaka atasokota vizuri, afunge, aisokote, aitumbukize kwenye chombo kile, kisha afunge na akaze vizuri. Akishafunga aende akaweke mahali anapojua yeye, akafiche, bimaana akafiche. Akiamua afungue sanduku lake aweke sawa, akiamua ataweka wapi, lakini akafiche. Mwanamke huyo aliyeficha ile mwavuli wake aliyoficha kwenye mkopo asifungue mpaka pale atakapokuwa amemzalia mtoto. Akiamua miaka 2 atulie miaka 2, akifungua mkopo atapata mimba. Akiamua mwaka mmoja atulie mwaka mmoja, ile siku atafungua atapata mimba. Akiamua miaka 10 akae miaka 10, ile siku atafungua atapata mimba. Hapa hadhuriki huyu mtu, hapati madhara, hajatumia chemical, amefunga ule mkopo peke yake. Najua kuna baadhi ya watu wataniuliza, yule maneno haya kayatoa wapi? Yeye anakubalika sawa, nitaruhusu mwenye swali ataniuliza. Atafunga mkopo ule kwa miaka atakayohitaji yeye ama kwa muda atakayohitaji yeye, lakini sharti nimesema, weka mahali ambapo kwamba utajua wewe, na ole wako uweke mahali mwenzako akafungua atakapojua nini. Kipindi akishafungua unapata mimba, lakini asifunguliwe kabisa, aweke mahali, kama ni kwa sanduku, funga kufuli yako, kaa miaka yako miwili, ile siku ukienda ukifungua, ukichungulia, hata ukirudisha tena ukifungua, unatungwa mimba. Asifungue mpaka pale atakapohitajia mtoto. Hii ni njia bora kwa kwamba watu wengi wametumia, na hii ni njia bora, haina madhara na mtu wala hujatumia kemikali.
Wewe usitulie.
Watu wengi wamejaribu kutumia njia hii, wale ambao kwamba ni mashauri, alhamdulillah, wameona ni njia bora na ni njia Wa shanga ya kiuno. Najua watu wengi wameona wanawake wakitumia shanga za viuno ni pambo lao, lakini ile shanga inategemea ni shanga aina gani. Kuna shanga ni shanga ya kupanga uzazi. Shanga ile inatengenezwa na kifaa kinachotumika kupikia, mwiko. Kila mmoja anajua mwiko wa kusonga ugali ama ubwabwa ama wali. Ule mwiko ule ukitokea mwiko, mwanamke anapika uvunjike katikati ya mapishi, anasonga sima, mwiko umevunjika. Huo mwiko huo sasa ndio dawa huo. Na wale ambao kwamba kidogo sasa, unajua kuna watu wanawake wote wanawajua walezi. Sasa ukipata mwanamume huyu ametembea kama wanawake mbili, yeye hawaambii kitu, huyo amewahi kuwaona pengine waliokuwa na elimu kama hizo. Ule mwiko wale watu wa zamani, mababu zetu walikuwa wanatumia hiyo. Jamani, isieleweke ya kwamba hii kwanza ni shirki, nataka mnielewe, haizungumziwi jambo lolote, lakini watachukua mwiko ule watachonga vijipande, sharti viwe witri, visigawanyike na mbili, ema ni tatu, ni tano, ni saba, ni 11, ni 13, isigawanyike na mbili. Chongwa shanga ndogo ndogo wanaziweka ndani ya uzi pamoja na shanga za kawaida, lakini shanga zile zitawekwa, zile za ule mwiko zitawekwa zikiwa witri, hazigawanyiki na mbili. Mwanamke yule atavaa, hawezi pata mimba mpaka pale atakapokuwa shanga hiyo. Pia jamani, hakuna haja ya watu kutumia famili, hakuna haja ya Waislamu kwenda kudungwa vipandikizi vya mikono wapate maradhi, hakuna haja ya Muislamu kumeza vidonge, wanadhuru afya zao. Hizi ni njia ambazo kwamba zina madhara ndani yake na zipo nyingi, japo nimezungumzia njia nne tu, lakini ziko njia takriban njia 12. Inshallah tukijaribu tukipata wakati zaidi, tutajaribu kuja na kuzungumzia na kuendeleza. Ziko njia nyingi jamani, hususan wanawake zetu wanahitaji kujua njia hizi, kwa sababu kuna watu wanashauri waume zao ndio wakabadilika. Kuna mtu hata hashauri na anaongea wazi wazi, bana, mimi nizee watoto wengi niwapeleke soko gani? Aliyemwambia watoto wanapelekwa sokoni ni nani? Mtume amekataza. Nimetoa njia hizi, sijamaanisha watu wasizae jamani, nataka mnieleweni. Mtume Mwenyezi Mungu anasema wanyonyeshe, tuwanyonyeshe watoto wetu mpaka miaka 2. Ndiyo maana nimetoa njia hizi. Kwa hiyo inshallah Waislamu isieleweke vibaya kama kwa wanafanya. Inshallah mimi niko free, ana uwezo wa kuja kuniuliza habari hizi umezitoa wapi, na pia fuatilieni darasa zangu katika YouTube, tafuteni Coastal Professor Da'wa TV. Ukiandika Coastal Professor, hakuna profesa mwingine wa Coastal isipokuwa mimi pekee. Mtakuwa mnapata mambo mengi na mengi inshallah. Pia kuna uchaguzi tunahitaji kuanza. Waislamu hawajajua kuna baadhi ya manyumba ambayo kwamba siku hizi hayaishi watu. Hapa mjini Mombasa kuna manyumba yamehama na sababu hazijulikani. Tanga kuna kisiwa kizima kinaitwa kisiwa cha watu pale Tanga, Tanzania. Kisiwa chote hakina mtu hata mmoja, kina misikiti, maghorofa, mahoteli. Limekaribisha mpaka mfalme wa Misri aliyekuwa anaitwa Al-Faruq amekaribishwa Tanzania kwa hoteli hiyo. Hivi sasa hakuna mtu anayeishi wala mpango wa kuishi mtu hakuna. Watu walihama, ukipitia usiku kuna maajabu makubwa yanaonekana, lakini inshallah sijaanzisha hizo, lakini hivi karibuni naahidi kuzianzisha, kuzichambua. Ni vituo vingi ambavyo kwamba vimehamia, ikiwemo ni siri kubwa iliyofichwa na dunia nzima nitakayoichambua mimi ya mahali panapohifadhiwa jeshi la Amerika panaitwa Area 51, ambao kwamba mahali hapa pamegundulika juzi mwaka 2013.
Aliyetaja mahali hapa ni Rais Barack Hussein Obama peke yake, ndio mtu wa kwanza kupataja mahali hapa. Panaitwa Area 51. Panaishi viumbe kutoka sayari ya Mars wanaitwa alien. Jaribu kuleta mapicha za hapo mahali na uchambuzi zaidi tutakwenda kufanya.